Thamani ya mradi kulingana na fedha inayolipwa. Haya ni magorofa, ni mnaona magorofa yanavunjika huko. Kwa lazima muhakikishe kwamba ubora wa mradi unazingatiwa, kulinda watu wetu watakaotumia ofisi na kusaidia nchi yetu, isije katokea tu kamtikisiko kadogo jengo limeanguka. Kwa hiyo naamini na nikupongeze mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi kwa usimamizi mkubwa wa management, lakini mkurugenzi ambaye ndio msimamizi na mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku. Nimefika, nimeona mradi, nimeridhika, unaendelea vizuri, nawatakia heri. Tutarudi tena kuja kuangalia hapa.
Karibu sana.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, naona mambo yanakwenda vizuri, nitakuja tena hapa, nafikiri kama sio mwaka huu basi mwakani mwanzoni. Maana nimeahidiwa kwamba kabla ya Disemba kuisha tutakuwa tumeshafika ghorofa ya 5.
Ndio.
Na mimi nikiangalia hapa sipati matumaini, lakini nibidi niamini tu kwa sababu mmeniambia kazi ya kwenye basement kweli ilikuwa ni kubwa zaidi, kupandisha hapa sio kazi ngumu sana. Kwa hiyo kabla mwaka haujaisha au mwanzoni mwaka unaokuja tutakuja kuona tena, ili dhamira ya rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo anataka kuona taasisi zake zinakuwa katika viwango vya kimataifa, basi na nyinyi mkawe sehemu ya watu ambao wanakuitekeleza.
Sawa sawa. TMA ina maoffices. Hizi tuna zones. Kuna zoni ya magharibi, kuna zoni ya kusini, kuna zoni ya mashariki. Sasa hii ofisi itakuwa ni sehemu ya itafanya shughuli za zoni ya mashariki hapa. Pili, Central Forecasting Office yetu itakuwa hapa. Katika masuala ya forecasting haya hatuwezi sisi katika kitaalamu chetu hapa ndio mahali ambapo ni sahihi zaidi katika kufanya shughuli za zile za forecasting, sehemu hii ya karibu na pwani, na ndio maana hii ofisi itakuwa hapa ya Central Forecasting Office. Zaidi ya hapo kutakuwa na watu ambao amini kwa mfano offices nyingine. Kwa mfano tuna ofisi ya MASA, umoja wa watu wa hali ya hewa wa huko kusini. Sisi si tuko Sadiki. Sasa sisi ile Sadiki wanataka kupata na ofisi hapa vile vile kwamba wafanye. Ni tatu, kuna amini nne, kuna shughuli ya kufanya fundisha vijana wanaotaka kunani kuja kupata mazoezi mambo ya hali ya hewa wakitoka chuoni huko wafanya nini, hapa ndio tutakuwa tufanya hiyo kazi. Kwa hiyo hizi ndio shughuli zitakazofanyika hapa.